Na mtazamaji, karibu katika habari za biashara. Katika hatua ya kuendeleza matumizi ya mifumo ya kidigitali kupata huduma za kibenki na kuimarisha ujumuishaji wa kifedha nchini, Bank of Africa Tanzania imefanya uzinduzi rasmi wa Miamala ni Fursa yenye lengo la kuhamasisha matumizi ya miamala kupitia simu za mkononi. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo uliofanyika jijini Dar es Salaam, afisa mkuu wa huduma za kidigitali Lameck Mushi ameeleza kuwa kampeni hiyo ya miezi mitatu itawapa fursa wateja kujishindia zawadi ya fedha taslimu kila wiki na kwamba mshindi wa jumla atakayepatikana mwisho wa kampeni hiyo ataondoka na shilingi milioni 5. Aidha, mkuu wa kitengo cha wateja binafsi Asupya Nalingigwa anaelezea kampuni hiyo kwamba imelenga kusogeza huduma za kibenki karibu na Watanzania, iwe ni kwa kulipa bili, kutuma pesa kwa wenza wao au kwa matumizi yote ya kila siku yanayopitia huduma ya B-Mobile.
Kampeni hii inazingatia taratibu zote na masharti yote na miongozo inayotolewa na mamlaka za udhibiti ikiwemo Bodi ya Michezo ya Bahati Nasibu Tanzania. Miamala hii ina lengo la kuwahamasisha Watanzania na wateja wetu kuendelea kutumia huduma zetu za kidijitali, hususan mobile banking au kufanya miamala kwa njia ya simu, na ambapo kwa kufanya hivyo sisi kama Bank of Africa pia tutawapa zawadi mbalimbali.
Hii sio kampeni ya kushinda tu, ni kampeni ya kuwawezesha wateja wetu kuweza kufanya miamala na kuweza kujiwezesha kupata na hela vile vile. Tanzania imekuwa ni nchi mojawapo ambayo kwenye masuala ya miamala kwenye simu iko mbele sana. Tumeona makampuni ya simu yameanzisha siku hizi kiukweli, ndio maana tunasema tunaongeza branch kwenye kiganja chako, kwa sababu watu wengi wameweza kujifunza. Zamani mambo ya utapeli yalikuwepo na nini, lakini nimekuta Tanzania kwa kupitia BOT wameweza, wanasema tuna roll out kwanza, afu tunajifunza, tunarekebisha.
Serikali ya wilaya ya Mbulu kwa kushirikiana na benki ya CRDB imewataka maafisa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii kuhakikisha wanajenga uwezo kwa vikundi vya wanawake, vijana na makundi maalum vinavyoomba mikopo ya 10% ya mapato ya ndani, hasa vile ambavyo havijafikia vigezo vya kupata mikopo hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Mbulu Michael Semindu wakati wa uzinduzi rasmi wa utoaji wa mikopo hiyo, ambapo amesema kuwa jukumu la maafisa maendeleo si tu kugawa mikopo bali kuwalea na kuwawezesha wanavikundi kufikia malengo yao ya kiuchumi kwa kuwashauri, kuwafuatilia na kuwapa mwongozo pindi wanapokumbwa na changamoto.
Tuendelee kuwashauri pale tunapoona mambo yao hayaendi vizuri, tuwaite, tuwaambie, tuwalee vizuri ili mkopo wa pili wapate pesa nyingi zaidi na watatu, na hatimaye wawe wafanya biashara wakubwa. Ndugu zangu, lengo la mikopo hii, Mheshimiwa Rais anataka tukomboke kiuchumi. Anataka, wanasema ukimkomboa mwanamama umeikomboa jamii nzima. Kwa naomba na nyinyi mliopata sifa, mliopata pesa leo, mnapopata pesa hizi muende mkazitumie vizuri.
Kwa upande wake, meneja wa biashara wa kanda ya kaskazini kutoka benki ya CRDB Emmanuel Kafui amesema benki hiyo iko tayari kushirikiana na serikali kwa karibu ili kuhakikisha kuwa wanavikundi wanajiendesha kwa tija na kuingia rasmi kwenye mfumo wa kifedha.
Benki yetu imeendesha programu hii kwa ufanisi wa hali ya juu, kwanza kwa kuwahusisha wadau wote wa muhimu, kwamba ofisi ya maendeleo ya jamii, ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya katibu tawala wa wilaya, benki ya CRDB. Kwa hawa wadau watano wote, ushirikiano huu wa pamoja tumeondoa urasimu na kuboresha ufanisi kwa kiwango cha juu sana.
Mikopo itatunufaisha kutoka kwenye utegemezi kwenda kusimama sisi wenyewe kwa miguu yetu.
Katika awamu hii ya utoaji mikopo, kiasi cha shilingi milioni 120 kinatarajiwa kutolewa kwa jumla ya vikundi 20, ambapo vikundi 15 ni vya wanawake, vitatu vya vijana na viwili ni vya makundi maalum.
Serikali wilayani Nyang'hwale mkoani Geita imelitaka shirika la maendeleo la viwanda vidogo SIDO kuongeza nguvu ya kutoa elimu, ujuzi na utambuzi wa fursa kwa wajasiriamali hususan maeneo ya vijijini, kwani wengi wao wanafanya shughuli za kiuchumi za aina moja ili hali kuna fursa mbalimbali. Mrisho Sadiki ametuandalia taarifa hii.
Agizo hilo limetolewa na katibu tawala wa wilaya Nyang'hwale Bi Kaunga Amani wakati akikabidhi mikopo ya 10% yenye thamani ya milioni 303 kwa vikundi 53 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, hafla ambayo imefanyika kwenye ukumbi wa shule sekondari Msalala wilayani humo.
Tuna kazi ya kufanya kuhakikisha wananchi hawa wanakuwa na shughuli mbalimbali kwenye minyororo ya thamani ya shughuli za kiuchumi zilizopo kwenye mazingira yetu.
Hawana ujuzi ambao unatosha ili kuweza kukidhi au kuzalisha bidhaa ambazo zitakuwa na ubora wa kutosha. Tunakuja kuona namna gani sasa tunawashika mkono katika swala zima la kuhakikisha wanazalisha bidhaa zitazokuwa na ubora mzuri ambazo zitaweza kukidhi katika masoko ya ndani na nje ya nchi.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Bi Husna Tony amesema mikopo hiyo imetolewa kwa awamu ya pili, huku akivitaka vikundi hivyo kuhakikisha vinakuza biashara zao kupitia mikopo hiyo ili viweze kurejesha na kupewa wahitaji wengine.
Jitahidini biashara zenu zikue. Sasa haiwezekani mtaji ukaongezwa alafu biashara ikaendelea kurudi nyuma.
Hii elimu ya leo tuliyofundishwa, kwa maana tunaenda sasa kuboresha.
Tulikuwa tunanunua mpunga na kuuza mpunga hivyo hivyo, lakini leo baada ya kupewa semina na wataalamu, sio kununua mpunga afu nauza mpunga.
Halmashauri hiyo bado inapigana vikumbo na vikundi 83 ambavyo vinadaiwa marejesho ya zaidi ya milioni 150, huku baadhi ya vikundi hivyo havijulikani wapi vilipo. Kutoka hapa wilayani Nyang'hwale mkoani Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Wafanyabiashara wa soko la Nyankumbu manispaa ya Geita mkoani Geita wameiomba serikali kuwachukulia hatua kali baadhi ya watu wanaopuuza suala la utunzaji na usafishaji wa mazingira katika eneo hilo kwa kuwa ni hatari kwa usalama wa afya za watu kutokana na uwepo wa mwingiliano mkubwa. Mrisho Sadik ametuandalia taarifa hii.
Wametoa kilio hicho wakati wa zoezi la usafi wa mazingira katika soko hilo ambao umeongozwa na mgodi wa GGML kwa kushirikiana na idara ya mazingira ya manispaa ya Geita, ikiwa ni kuelekea kilele cha siku ya mazingira duniani.
Uongozi wa soko haujaweka sheria kumkamata mtu na kumwadhibisha. Waga anakuja afisa mazingira wa serikali, ndio tunashirikiana nao, au serikali ya mitaa kufanya usafi soko likizidi sana kidogo na uchafu.
Kuna wengine wana nia ya kufanya usafi, lakini wengine hawana nia. Wachafu wanaweka hapo, wanaendelea kufanya biashara zao. Kwa hiyo nilikuwa naomba mgambo wanaosimamia soko hili waweke moyo na kujitahidi kuhakikisha kila siku wanazungukia soko zima. Hapo tunaweza tukafanikisha soko likawa safi.
Akizungumza kwa niaba ya mgodi wa GGML, Elibariki Jambau kutoka idara ya mahusiano amesema katika kampeni hiyo ya usafishaji mazingira, mgodi huo umetoa vifaa vya usafi wa mazingira ikiwemo vya kukusanyia na kuhifadhi taka na kutoa elimu kwa makundi mbalimbali katika jamii.
Kwa hiyo tumeweza kudonate mafyekeo, tumeweza kudonate mafagio, tumedonate matoroli matatu, tumedonate reki. Hizi zote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba juhudi za kuweza kuhakikisha kwamba tunashiriki katika kutoa uchafu na kuhakikisha mazingira ya soko la Nyankumbu yanakuwa safi.
Ukiangalia sheria ya utunzaji na utupaji taka inaelekeza kwamba lazima utenganishe takataka. Ukifanya hivyo unakuwa umefanya hatua ya kwanza ya kuhakikisha kwamba takataka za plastiki hazirudi kwenye mazingira.
Kwa sasa hivi tuna mdau ambao anaitwa Gini Investment ambao wanafanya kazi ya kutoa taka kila siku. Kwa hiyo soko letu la Nyankumbu kila siku asubuhi gari linakuja hapa linachukua taka na kupeleka dampo.
Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Naam, Mrisho Sadiki, shukrani kwa taarifa hiyo kutokea huko mkoani Geita. Na mtazamaji, ndivyo ambavyo anatutamatishia katika upande wa habari za biashara, na muda mfupi ujao basi tunaingia katika upande wa michezo na burudani. Utakuwa naye winga Teresa Witness Alanu Singalawa kufahamisha mengi zaidi. Mtazamaji, tafadhali endelea kubaki nasi.